Viwango ambapo sasa jitahidini kuhakikisha kwamba viwango hivyo mnavifikia nchi nzima. Kama ya wilaya iko hivi ni G+2, basi ya mkoa iwe G+3 au 4. Kwa hilo lakini mimi nimeeleze kwamba nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuona hatua kubwa ya maendeleo iliyofikiwa na idara yetu ya uhamiaji. Lakini sio hivyo tu, maboresho ya miundombinu. Nimekutana pale, anasema yeye ndio afisa wa TEHAMA. Siku hizi mambo digital, hata passport zenyewe digital zinasomeka, ukiweka tu pale zinasomeka. Jengo zuri, lakini na mipango yenyewe iliyokuwepo ni mizuri. Lakini iliyonifurahisha zaidi pia ni kwamba kuna nyumba za maafisa kukaa hapa hapa, wanalala hapo hapo. Haya kwa kweli ni maendeleo ambayo yamenifurahisha sana. Kwa hiyo hongera sana waziri, hongera kamishna jenerali, hongera kamishna wa uhamiaji Zanzibar. Lakini pongezi kubwa zaidi na shukrani ni kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Waziri ameeleza kwamba kutokana na wageni wengi wanaokuja hawa wa utalii, utalii umeongezeka sana, wanakaribia sasa watu 500,000 wanakuja. Kwa hiyo mapato ni makubwa. Rais anauliza sasa mapato haya yanayotokana na uhamiaji tuyafanyeje? Basi rais mwenyewe akasema basi tujenge ofisi. Na wameeleza ni kwa sababu hapa Micheweni ndio lango la karibu kabisa na kwenda Kenya, na karibu kabisa na Shimoni ya Mombasa. Mwaka 2001 mnayakumbuka yaliyotokea, si mazuri, lakini wako watu wengi walikimbilia Shimoni. Rais Mkapa akiwashirikiana na Rais Karume wakaunda tume, mie ndio mwenyekiti wa ile tume, nikawepo mimi, Dr. Shein wakati ule waziri wa utawala bora, Dr. Samia, marehemu Adam Mwakanjuki. Tumefanya kazi ya kutembea dunia nzima kuelezea nini kilichotokea na kwa nini, lakini na maelezo yetu ya mbele kwamba pamoja na yote yaliyotokea, lakini tunadhani ni mambo yanayozungumzika, tunaweza tukakaa wenyewe tukazungumza na tukatafuta majawabu ya changamoto zilizotufikisha pale. Hata sijui kwa nini, maana mimi baadaye nikaja kuwa rais, Shein akaja kuwa rais na Samia sasa ni rais. Hayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Lakini mimi ndo nilitangulia kwa sana, mimi pia niko mwenyekiti wa ile tume. Basi baadaye akafuata Shein, baadaye akafuata Dr. Samia, lakini Samia akampiku Shein sasa. Kwa hiyo kuweka mazingira mazuri. KMKM imeundwa kwa ajili ya kupambana na magendo. Lakini mkitengeneza ofisi kama hizi, mkitengeneza utaratibu mzuri zaidi kwa watu kuingia na kutoka, inarahisisha. Wakati mwingine watu wanafanya vile kwa sababu hawana namna, hakuna njia ya kuwaongoza kufanya hayo. Kwa hiyo niwapongezeni wote, na mimi kazi yangu ni kuwatakia kila la heri. Najua ukishastaafu mambo ya nchi yakiwa yanakwenda vizuri, ukikaa kule Msoga unakwenda vizuri, na ukija Pemba ukipata mabungo, ukapata juisi ya mabungo, raha mustarehe. Kwa hiyo ndugu zangu, nimefurahi sana. Kamishna Jeni nakupongeza, Kamishna Hassan nakupongezeni sana, Mheshimiwa Waziri nakupongezeni, nakupongeza sana Waziri Hamza, Katibu Mkuu. Endeleeni kushirikiana namna hiyo hiyo. Ushirikiano wa serikali zetu mbili Unatatua changamoto nyingi ambazo vinginevyo zingeweza kuendelea kusumbua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 mwaka 2025 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphic design pamoja na mapishi ya vyakula vya Kichina. Kozi hizi zitaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kumbuka, umalizapo mafunzo ya mapishi ya vyakula vya Kichina tutakupatia ajira ndani ya mwezi mmoja. Pia muhula mpya wa masomo wa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 14 Januari 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi.